Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Tukiwa tunatarajia kwenda kuungana moja kwa moja kukichapa na FC Platinum na wakina Chikwende huko. Kuna taarifa kubwa sana ambazo zimeweza kuenea sana mitandaoni huko Instagram, Facebook, Twitter. Kiujumla katika mitandao yote ya kijamii taarifa imekuwa ni kubwa sana kuhusiana na Jonas Mkude kuweza kusimamishwa na klabu yake kutokana na utovu wa nidhamu. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilikuwapo katika jamii ya Waafrika ama jamii ya watu wa Tanzania, wengi sana walikuwa wanalaumu kwa kusema kwamba sawa, kama Mkude nje huko hana nidhamu, anapaswa kupewa adhabu za huko nje na sio katika timu. Kama ambavyo tunafahamu Mkude ana nafasi kubwa sana na ana nafasi kubwa sana hasa katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao tunatarajia kwenda kukabiliana nao. Sasa hiyo imekuwa ni moja kati ya stress kubwa sana ambayo imefanya watu wengi sana kuweza kucomplain na baadhi ya wengine wakifika mbali zaidi na kutoa yao ya moyoni kuhusiana na Mkude pamoja na timu ya Simba Sport Club. Sasa ambavyo tunafahamu kwa sasa Simba imekuwa ni timu ambayo inatishia kwa Tanzania bara kwa kufanya vizuri, kwa kupata matokeo makubwa na pale wanapokuwa uwanjani, huku Luis Miquissone, huku unakutana na Chama, huku unakutana na Meddie Kagere, afu upande mwingine unakutana na Onyango, unajua kabisa timu imekamilika, bila kumsahau Pascal Wawa pamoja na Jonas Mkude. Tukizungumzia kwa upande wa ulinzi wa lango la timu ya Simba Sport Club. Sasa hizi taarifa zimekuwa ni taarifa zenye ukakasi mkubwa sana, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza ya kwao ya moyoni. Kama ambavyo unafahamu kwa sasa tukizungumzia katika muziki unaweza kuzungumzia wasanii watatu kama Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize. Lakini pia ukija katika upande wa mpira wa miguu ni lazima tu hata uzunguke vipi utawataja Simba, Yanga pamoja na Azam. Sasa katika hilo sakata lililoweza kutokea hivi siku za karibuni kuhusiana na Mkude kuweza kusimamishwa, kuna maoni mengi sana ya mashabiki wa mpira wa soka Tanzania bara wameweza kufunguka na kutoa ya moyoni kuhusiana na udhaifu ambao unaweza ukajitokeza katika hiyo sintofahamu ambayo imeweza kutanda baada ya Mkude kuweza kusimamishwa na kosa lake lisiweze kutajwa. Lakini leo nitakupa baadhi ya makosa ambayo inasemekana ndiyo chanzo cha Mkude kuweza kusimamishwa na timu ya Simba Sport Club. Baadhi ya mashabiki wameweza kulalamika sana na kusema kwamba hakuna aliye juu ya Simba. Simba ni taasisi. Kwa hiyo Simba itabaki kuwapo. Wachezaji, hapaswi mchezaji yoyote kujiona yupo juu ya timu ya Simba Sport Club. Lakini tukijikumbusha kiufupi, Mkude ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekulia katika taasisi ya Simba toka akiwa wadogo na umri mdogo sana, wakiwa ni mayanki. Tunakumbuka toka kipindi hicho na mpaka sasa Mkude ana takriban zaidi ya miaka 10 akiwa anaitumikia Simba Sport Club. Sasa wengine wamefika mbali zaidi na kusema labda inawezekana kwa ukongwe wake amezoea Simba kiasi kwamba anaweza akafanya kitu chochote kile na asiweze kuchukuliwa hatua zozote zile za kisheria. Nadhani kama utakuwa unakumbuka katika mashindano ya kombe la AFCON, mmoja kati ya wachezaji ambao waliachwa na ndege alikuwa ni Mkude, na sababu kubwa iliweza kuwekwa wazi kwamba Mkude siku zote katika mazoezi ni mtu wa kuchelewa. Mkude siku zote katika mishemishe za kuenda sehemu fulani kwa ajili ya kutia kambi, labda mazoezi, labda ni katika mechi, amekuwa ni mtu wa kulegalega sana. Sasa hilo ni tatizo ambalo amekuwapo nalo muda mrefu sana, na moja kati ya matatizo ambayo yameweza kuainishwa katika lile kosa ambalo ameweza kulifanya mpaka aweze kufungiwa kwa muda kuichezea timu ya Simba Sport Club ama kuweza kupumzishwa kwa muda, inasemekana moja ni uchelewaji wa kwenda mazoezini. Ni moja kati ya kosa ambalo limemfanya aweze kuzuiliwa kwa muda kuendelea na mtanange dhidi ya Simba Sport Club. Lakini kosa lingine ambalo limeweza kubainishwa na linasadikika ndio chanzo ambacho kimeweza kupelekea Mkude aweze kusimamishwa kwa muda ni kwamba kuwazimia simu viongozi wake muda ambao wanakuwa amechelewa kwenda mazoezini, pale wanapojaribu kumtafuta hawampati hewani kabisa. Lakini hilo pia ni kosa ambalo limeweza kubainishwa kwamba ni kosa lililopelekea Mkude kuweza kusimamishwa katika timu ya Simba Sport Club ambayo kwa sasa inaenda bri bri. Lakini kosa lingine ni kwamba Gerard Mkude inasemekana eti amejibizana vibaya na CEO Barbara. Katika majibishano yao hawajajibishana vizuri na imepelekea pia kuweza kubainika kwamba pia ni moja kati ya kosa ambalo Mkude ameweza kupigwa pending kwa muda. Sasa hayo ni baadhi ya makosa tu ambayo yameweza kuunganishwa na wadau wakisema kwamba inawezekana ndiyo makosa yaliyopelekea Mkude kuweza kuwekwa pending kwa muda kutokana na utovu wa nidhamu, kuchelewa mazoezini, kutowapokelea simu viongozi wake muda ambao wanajaribu kumtafuta. Lakini pia kosa lingine ni kuibishana vibaya na CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Hayo ni baadhi ya makosa tu ambayo mashabiki wa mpira pamoja na wadau mbalimbali wameweza kuyaweka bayana katika lile kosa ambalo halijaweza kutajwa mpaka sasa kuhusiana na nini chanzo cha Mkude kuweza kusimamishwa katika klabu ya Simba Sport Club. Nadhani wote tunafahamu kwamba siku za mbeleni tunaenda kukabiliana na FC Platinum ambayo ni timu inayofanya vizuri sana huko kwa wenzetu Zimbabwe. Nadhani itakuwa ni mtanange mkubwa sana ambapo kwao tuliweza kufungwa goli moja tukiwa katika uwanja wa kina Chikwende. Sasa matarajio yamekuwa ni makubwa sana ambapo tunatarajia kuweza kuvaana nao watakapokuja hapa taifa ama Tanzania. Ni mchezo ambao kila mtu ameupania, ni mchezo ambao utakuwa na mashabiki wengi sana. Ni mchezo ambao timu ya Simba inatarajia kufanya vizuri, kwani mchezo wameshausoma na wanajua ni mbinu gani ambazo wanazitumia wakina Chikwende ama FC Platinum. Na hilo limekuwa ni kubwa sana ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Sasa watu wengi wamekuwa wakizungumza kinaga ubaga kwamba Mkude kama ameweza kusimamishwa kwa muda huu, alafu tunatarajia kuweza kuenda kuvaana na timu ya FC Platinum, wakina Chikwende, watu ambao hawatabiriki. Chikwende kijana mwenye mbio za ajabu, kijana mwenye mbio kama amefungwa mota ya bodaboda bana. Sasa walikuwa wanatarajia kuweza kuona atakuwepo Pascal Wawa, atakuwepo Mkude, atakuwepo Chama, Miquissone, Kagere, bila kumsahau mzee wa ndevu za karantini. Sasa hicho ndicho ambacho mashabiki wengi walikuwa wakizungumza na kusema kwamba itakuwaje kama mechi itawadia uwanja wa Taifa na mtu mzima Gerard Mkude hata kuwepo. Nadhani wote tunafahamu pia ana msaada mkubwa sana katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Sasa kama hatakuwepo, labda ikitokea mmoja kati ya mabeki amepata majeruhi, kwa hiyo wameamini kwamba itakuwa ni hatari zaidi katika upande wa timu ya Simba Sport Club. Kama kuna tofauti wanapaswa kuzimaliza wao na viongozi. Kama Mkude amekosea, anapaswa kuomba radhi kwa viongozi wake ili maisha mengine yaendelee. Kuna mmoja kati ya malejendari kwa sasa ni marehemu wa mpira wa soka ulimwenguni, alikuwa anafahamika kama Diego Armando Maradona. Alishawahi kusema katika mpira wa miguu ukitaka kufanikiwa na mafanikio ukitaka kuyapata katika kitu chochote kile katika maisha yako, amini katika nidhamu. Nidhamu ndo kitu cha kwanza, nidhamu katika pesa, nidhamu katika kazi, nidhamu sehemu yoyote ile, I'm for sure utafanikiwa tu. Na hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo ipo kwa sasa Tanzania bara, na tunatarajia kuweza kuvaana na FC Platinum, tukitarajia matokeo makubwa kutoka kwa Simba Sport Club, kwa sababu haitafaidika Simba, matokeo hayatakuwa ya Simba tu, yatakuwa ni matokeo ya nchi nzima ya Tanzania. Tuzidi kuiombea Simba. Mimi natarajia Simba wanaweza wakashinda hata magoli 3 kwa FC Platinum. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo, burudani na stori mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuwekea. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii ni Real Time TV. Bye bye. Enjoy kuwa nasi.